Mama mjamzito unayeniangalia, leo nataka nikufundishe jinsi ya kutumia matunda kisayansi.
Kisayansi. Yaani watu ujinga ujinga tu, eti kisayansi na mama mjamzito nataka nikufundishe kula matunda. Unawaambiaje watu wale matunda na hawana amani? Nakuuliza wewe, unawaambiaje watu wale matunda hawana amani?
Naambia watu wa mama wajawazito wale matunda sayansi, yani wa mama.
Unawaambiaje wale matunda watu hawana amani? Tazama hapa yanayotokea. Zumu, zumu vizuri. Tembea bwana, mbona unatembea kidogo kidogo? Nikwambia tembea.
Hebu nisikilize vizuri. Kama vipi nenda, mimi uniache.
Nimekwambia tembea.
Hivyo ni mwanaume gani usojali hali ya mkeo? Eh? Ni mwanaume gani usojali kuhusu mimi? Eh?
Sikia nikwambie. Hiyo mimba isikuchanganye. Mimi ni kichwa. Kwa hiyo hata kama ni kichwa, hata kama mbeba mimba yako, nisikilize mimi. Sasa tatizo unatematema mate njiani. Tatizo wewe na mimi natangulia mbele, wewe unakaa nyuma. Wewe twende. Wewe kina twende.
Sawa, nitaenda, lakini nimechoshwa.
Na utachoka kweli nakwambia.
Ona unavyonizalilisha. Kila mtu ananiangalia mimi kweli.
Ungenisikiliza kichwa ungezalilika. Wewe umekaa njia nzima unatembea tunakaa, unatembea tunakaa. Ina maana gani sasa?
Nisikilize mume wangu, mimi nimechoshwa na vitendo vyako. Nimechoshwa kabisa. Kama vipi si ungeniacha nyumbani?
Unatembea. Tembea bwana.
Wewe mwanaume una tabia mbaya sana wewe. Eh? Ungeniacha tu nyumbani mimi nikakaa uende na safari zako. Eh? Basi sawa, twende.
Alafu wewe nitakutandika bakola.
Sawa, nimekubali na yote.
Nitakufumua.
Ngoja sasa nikuache uende yako, naondoka.
Nenda. Kama wewe ni kichwa nenda. Shamba mkubwa wewe. Nyongo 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 nyongo. Tumbo lako bebe huko.
Lini Mungu alinipa mwanaume wa hivi?
Na utajuta kweli nakwambia. Tatizo lako wewe unataka wewe ndio uwe kichwa na huwezi ukawa kichwa kwangu. Mimi ni kichwa. Tembea vizuri watu wote waanze kutuona wewe unalia njiani.
Napitia mateso sana.
Samaki wewe. Ah, unajifanya kichwa si ndio? Na wamesema samaki mkunje ngali mbichi. Wewe wakati bado uko mdogo haukukunjwa wewe.
Kichwa mimi kinaniuma, kinaniuma, moyo nao unaniuma, unaniuma, ninahisi mama kizunguzungu mama kimepanda, ninahisi mama kizunguzungu mama kimepanda, mimi nahisi kizunguzungu mama kimepanda, oh, ninahisi kizunguzungu mama kimepanda, kimepanda, kizunguzungu mama kimepanda, kizunguzungu mama kimepanda.
Nimeona.
Umeona?
Nimeona.
Anakulaje matunda huyo?
Vinatisha.
Anakulaje matunda?
Ah, vinatisha.
Vipindi vya kijinga hakuna. Toka hapa.
Vinatisha.
Toka. Nyang'au kabisa. Mama mjamzito na unakulaje matunda mama mjamzito? Matunda wale matunda watu hawana amani. Watu wanajinyonga, unasema wale matunda. Watu wamekazana. Sijui mama mjamzito kula matunda, kula bamia siku ya kujifungua mtoto ateleze. Lakini mama mjamzito huyo amekaa ndani yake hana amani. Mapito anayopitia kama amepigwa na bomu la nyuklia. Nikapata kumuuliza Mungu, nikasema dadi, dadi, dadi akasema yes my son. Nikasema mbona wake wajawazito hawa wengine wako wanajinyonga na mimba zao, na wengine si kana kwamba wako wanapenda kutoa mimba zao, wengine si kana kwamba wamependa kujinyonga pamoja na mimba zao, ila ni kwa sababu ya mapito ambayo wako wanapitia, ili mtu awe Mungu wa pili katika dunia.
Hii ni lazima aambatane na mwenzie, amwache baba yake na mwingine amwache mamake, ili wawe kitu kimoja. Lakini wakianza wanakuwa kitu kimoja, kinachokuja kutokea ni nini? Pale ambapo uungu wao unakuja kukamilika, ili wa produce product, walete mtoto, maana imesema zaeni na kuongezeka. Pale kipindi ambacho mama sasa yuko na ujauzito, pale ndicho kipindi ambacho shetani anaanza kupiga baba na wengine kabisa. Hapo ndipo ambapo anasema hapa mke wangu sio mtamu, wacha nitoke nje. Alichofungwa ni nini? Mke siku zote anakuwa amebeba baraka ndani ya tumbo lake. Mume amefungwa fahamu, anaanza kuzini na kahaba, na maandiko yanapata kuniambia azinie na kahaba naye ni kahaba. Sasa huyu mwanaume ameshazini na kahaba, naye amekuwa kahaba. Kumbuka mke amebeba baraka ndani ya tumbo lake. Mungu anaenda kulala na mke wake, anaenda kuambukiza roho ya kikahaba. Katoto kako ndani kamalaika kanaanza kupokea roho za kikahaba kipindi ambako kako tumboni. Wakati mke wako yuko mjamzito, ndio kipindi pekee cha kutulia na mke wako, ndio kipindi pekee cha kumwambia my wife, my wife, ujue hakuna kama wewe. Ndio kipindi cha pekee cha kumwambia mke wangu unataka nini? Anakuambia niko ninataka maharage. My dear, pika maharage tu, sindikiza kliniki. Mwanaume ndipo ambapo tunatambua huyu jamaa ndio man thinker, huyu jamaa ndio kichwa cha familia, huyu jamaa ndio kichwa ambacho Mungu alikisema. Lakini sio kipindi ambacho mke wako mjamzito unaanza kunyanyuka na kumtenga, unaanza kumwona hana thamani, kwa sababu mwingine akiwa mjamzito anakuwa mchafu, unaanza kutamani yule wa kipindi kile. My dear, hicho ndio kipindi pekee ambacho ameleta heshima ndani yako. Sasa huyu anasema kula matunda haya, matunda ninayapoposoa mwenyewe mahali hapa. Kula matunda. Watu wanakula, wanakulaje matunda? Watu hawana amani. Hamna mtu anaweza kala matunda moyoni mwake mna huzuni. Unamwambia mjamzito kula matunda, sijui kula nini, ana huzuni mume wake, mapito anayomtendea. Mwanamke anasinda analia ndani, wewe unamwambia kula matunda, unamwambiaje hayo mambo? Kula matunda. Kula matunda. Ponyesha moyo wa mtu ukae sawa, ili kiumbe ambacho kiko ndani yake kifeel proud kuwa ndani ya hilo tumbo. Lakini leo kuna viumbe viko ndani ya matumbo ya kina mama havina amani. Kila siku baba amezini na makahaba, anarudi ndani, analeta roho ya kikahaba. Kiumbe ndani kilikuwa kina roho ya upresident, kiumbe ndani kilikuwa kina nyota nzuri, kinaanza kuchafuliwa toka tumboni. Na Mungu anasema nilikujua kabla ya misingi ya dunia. Hey, lakini baba sasa anaanza kuharibu sasa viumbe vya watu. Na hapo utakuta mwanamke mwingine mjinga sana, anaacha mume wake, anaanza kuzini na wanaume wengine, anaanza kutembea na wanaume wengine, wanachafua kakiumbe kako ndani. Katoto kanazaliwa kana tabia za koo mbalimbali, kana koo ya Kiarabu, kana koo ya Kichina, katoto kana koo ya Kisukuma, kana koo ya Kibena, ya Kindali. Kuna mambo mengine huruma.
Kichwa mimi kinaniuma, kinaniuma, moyo nao unaniuma, unaniuma. Ninahisi mama kizunguzungu mama kimepanda, ninahisi mama kizunguzungu mama kimepanda, mimi nahisi kizunguzungu mama kimepanda, oh, ninahisi kizunguzungu mama kimepanda, kimepanda, kizunguzungu mama kimepanda.